Karibu sana, bado tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani kubwa zaidi. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Lakini maoni yako ni muhimu zaidi pale ambapo unapata nafasi ya kutujuza yale yote ambayo yamejiri katika vilabu mbalimbali na ambayo yanaendelea kutaradadi katika viongozi na mengineyo mengi. Lakini mara baada ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kufungua app ambayo itaweza kuwasaidia mashabiki na wafuatiliaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kuweza kupata taarifa zote za kimichezo ambazo watakuwa wanaziposti na kuziandika huko kwa ajili ya kuweza kuwapa wale ambao ni wa muhimu zaidi na kuweza kuzipata taarifa kindakindaki, yani tukisema kwa undani zaidi kuhusiana na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, ambapo kwa shilingi 2000 tu unaweza kulipia mwezi mzima na kupata taarifa zote za klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Kwa hilo tuseme tunawapongeza kutokana na hatua ambayo wamekwisha kuifikia na ambayo ni tayari imekwisha kuanza kazi. Mara baada ya hiyo kufunguliwa, mshauri wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Mohamed Dewji, ambapo Magori ameweza kufunguka kuwa kuna watu wanazunguka kwenye media na kusema Mohamed Mo Dewji ni tajiri wa mitandaoni, eti kisa matajiri wengine hawaonekani mitandaoni. Napenda kuwajibu kwamba hii ndiyo lifestyle ya Mohamed Dewji, na mimi kama mshauri wake na mshauri asibadilishe style ya maisha yake kwa kuishi wanavyotaka watu wengine. Hiyo ni kauli ya mshauri wa Mohamed Dewji ambaye ni Magori, wakati katika app ya Wekundu Msimbazi Simba imeweza kupatikana hiyo taarifa, ambapo nimeweza kuidukua, nimeweza kuichukua kwa ajili ya kuweza kukujuza wewe ambaye ni mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea katika app ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Lakini ameweza kusema kwamba tunajua yote yanayoendelea huko ni kutaka kumdhoofisha Mohamed ili waidhoofishe pia klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Yaani zote hizo ni propaganda za kizamani. Niwahakikishie wamegonga mwamba katika kutoa taarifa ambazo sio rasmi na kuweza kumtupia maneno Mohamed Dewji katika media mbalimbali ambazo wamekuwa wakizunguka. Lakini pia Mohamed Mo Dewji katika app ya Wekundu Msimbazi Simba ameweza kusema kwamba hatotetereka wala hatoyumbishwa na maneno ya mtu yoyote. Yeye anaijenga Simba ifike ambako inastahili. Pia ameahidi ni lazima Simba ya msimu ujao ipige hatua zaidi ya msimu uliopita. Na kuhusu makombe tutachukua na tutachukua tena. Hizi ni taarifa ambazo nimeweza kuzipata katika app ya klabu Wekundu Msimbazi Simba, na nimeona nikujuze wewe mfuatiliaji wa chaneli yetu kuhusiana na ambacho kinaendelea katika app hiyo. Mara baada ya uzinduzi wamekwisha kuanza kutoa taarifa mbalimbali ambazo zinahusisha klabu hiyo, na wameweza kueleza yale ambayo yanawakabili na yanayomkabili Mohamed Dewji katika klabu ambazo wamekuwa wakiweka mazungumzo na baadhi ya media kuhusiana na yeye kuwa ni miongoni mwa matajiri ambao ni wa mitandaoni tu, sio matajiri ambao wametulia. Na hichi ndicho ambacho msemaji wake ameweza kukizungumza au mshauri wake ameweza kukizungumza kwamba Mohamed hawezi kubadilika kwa lolote, na yeye pia ameweza kusema hawezi kutetereka. Cha msingi fanya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.